Hakika corona ni ugonjwa mkubwa na unaoathiri watu wengi zaidi. Sasa habari kutokea Zanzibar inasema hivi: Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Nassor Hamid Mazrui amepata maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19, lakini hali yake anaendelea vizuri. Sasa akizungumza kwa njia ya simu, Mazrui amesema alibainika kuwa na ugonjwa huo juzi Desemba 24 baada ya kwenda kupima hospitali. Siku ya Alhamisi, namnukuu, siku ya Alhamisi nilianza kujisikia homa kali, mafua, kuharisha, nilienda hospitali kupima nikakutwa na maambukizi. Kwa hiyo kwa sasa nimejitenga nyumbani, siendi kazini mpaka kipindi cha wiki moja niangalie hali itavyokuwa. Amesema hata mtu akienda kumtembelea nyumbani kwake kwa sasa wanaongelea dirishani ili kuepuka kusambaa maambukizi ya ugonjwa huo. Amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari zote dhidi ya ugonjwa huo na kuchanja, akidai kwamba chanjo ndiyo inamsaidia kupunguza ukali wa ugonjwa huo. Ugonjwa upo na watu wanaumwa, lakini hawaendi hospitali kupima na kupata matibabu. Wengi wamebaki nyumbani na kujitibu wenyewe. Tutoke twende hospitali, lakini wananchi waendelee kunawa mikono, kuvaa barakoa na kuacha mikusanyiko isiyo ya lazima, amesema. Hakika ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao kwa sasa unaonekana unatikisa sana, na unakuwa mara nyingi unaleta mushkili kwa watu na watu wamekuwa wakipata hali mbaya zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike na hii ni Mandai TV Online, sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV Online unaweza kujifunza ama kupata update mbalimbali ambazo huwa tunaziandaa hapa. Lengo kubwa ni kujifunza pamoja na kujua ni kwa namna gani ambavyo na wewe unaweza kujifunza kwa hichi ambacho tunakuwa tunakiandaa mara kadha wa kadha. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mtu pekee ambaye nakupa update za hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuwa mtazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata kupitia hapa pa Mandai TV. Kikubwa endelea kusubscribe, kucomment ili kupata notification mbalimbali.